Mwamba.
Zimepigwa ngapi kaka?
Nimepiga simu kama sio 10, utaziona huko, kwani simu yako haisomi?
Mimi nimefika na kupokea tu, nilikuwa nimetoka kidogo, nilikuwa najiweka sawa na mimi mwenyewe najiandaa kwa ajili ya interview. Unajua interview hizi zinaenda hewani, kwa hiyo lazima mtu
Yaani nimeanza kukutafuta ilikuwa saa 8 kamili, sasa hizi dakika 13 T Gwan.
Ndio.
Mwanangu, sisi tumesikiliza ngoma yako ya SMS to Mama
Ndio.
na tukawa tunatamani pia tupige story na wewe, japo tayari ushakula dakika karibu 10 na kitu hivi ambazo hujapokea simu. Lakini by the way, nianze kwa kukushukuru kwa sababu huu mwaka umefanya mashabiki zako sisi ambao tunaelewa mziki wako tumeenjoy, kwa sababu ilitoka Nobody Like You, lakini pia kuna Makambako Kid Explicit, alafu tena umekuja kutuzawadia SMS kwa mama na vitu kama hizo hapo.
Ndio. Ndio.
Nimeona ni jambo zuri, nikasema nikushukuru kwa niaba ya mashabiki zako ambao tumekuwa tukilalama sana kumuona T Gwan anafanya hizi back to back na ngoma tunazisikia pia.
Aise, mimi pia nikushukuru kwa niaba ya timu yangu nzima inayofanikisha kila kitu kinaenda sawa, kwa sababu bila hivyo hamna ambacho kingewezekana.
Okay, hii vibe ni aje? Yaani hii spirit, huu moto mwanangu wa hivi hatujakuzoea T Gwan. Nini ambacho umekilenga? Nini ambacho unakiona tuondoke pamoja mzee wangu?
Kilichokuwepo ilikuwa natakiwa nitoe mixtape. Sasa kutoa mixtape bila maandalizi au bila watu kukusikia, maana ilikuwa niko kimya. Sasa ikawa inatakiwa nitoe mixtape tu, yani nije tu nitoe mixtape. Sasa baadaye nikakaa nikaiwaza, nikasema hawa wananchi nisiwaambie chochote, mixtape haitatoka, lakini ngoma za kwenye mixtape ndio zitakazotoka.
Hii ni exclusive kwa maana hiyo mixtape ndo basi tena, Baba Jeni bye bye.
Hapana, hivi tuko na mpango mwingine, sio mixtape tena. Yani zile ngoma za mixtape zote zitatoka moja moja kama hivi, yani mtakuwa mpoi hivi hivi fresh, lakini kinachofuata hapo itakuwa ni album, EP na vitu vingine. Lakini kuhusiana na mixtape, kwa sababu tulilenga huu mwaka ndio ule mwaka wa mixtape, basi ngoma za kwenye mixtape ndo kama hivi, hazina tena muda wa kutulia, na zilikuwa ziko tayari, hata mixtape nayo iko tayari. Sasa tukaona tu kutoa mixtape bila yani ile mtu kuwa masikioni mwake kwa muda kidogo, mapokezi yake ni kama tungekuwa tumetupa miradi kama tulivyokuwa tumesema before, yani unawapatia kitu cha watu chakula kingi ambacho hawajajiandaa kukila kwa muda mrefu.
Kwangu hii naona ndo bora zaidi kwa sababu mwenyewe naona pia zile energy ya kupromote ngoma moja moja, tofauti ingetoka mixtape kama naona ingekutesa hivi T Gwan.
Ingenitesa sana na ningekuwa sielewi naenda vipi, kwa sababu pia watu walikuwa wamenimisi, watu washalalamika sana, afu unakuja unamwagia tu hizi mangoma, ile kidogo ingewavuruga. Kwa hiyo hii inatupeleka moja kwa moja, mwisho wa siku tukitoa album itakuwa rahisi watu kuongea chochote.
Kwenye SMS to Mama ngoma inaanza, kuna kitoto kinalia pale. Nyi wana hip hop bana, wao mnatuficha vitu vingi sana mzee wangu. Hebu tuanzie hapo kwanza. Ngoma inaanza kitoto kinalia, alafu T Gwan anakuja kurap humo ndani SMS kwa mama.
Yeah, hii ilikuwa ni version ya pili. Version ya kwanza alipigiwa simu maza na jamaa fulani mlugaluga tu hivi kwamba Mama Togama bwana, huyu mwanao huku town hatumuelewi, anafanya mamziki vitu havieleweki. Baadaye tukaona mbona hii kama iko kama kuchafua tasnia, unajua. Tukaona tuanze na watu taratibu. Hapa tunayemuelezea ni mtoto kwa mama yake, mtoto kwa mama akui. Kwa hiyo tuanzie pale, kuanzia ile mtu imvute attention kwamba huyu dogo ni amezaliwa na huyu dogo ni mtoto ambaye anayemuelezea maisha yake na kusifu uwepo wa mama yake duniani. Kwa hiyo tuliweka ile ili ku create attention ile kwamba kinachoelezewa humu ndani ni mtoto anaongea na mama yake.
Unasema part 2, kwani kuna part 1 mzee wangu?
Hii ndo ya pili, part 1 haipo tena.
Yaani maana yake haikutoka au ilifanyika?
Haikutoka. Ilikuwa inaitwa SMS My Mama hivi hivi.
Okay.
Yeah. Baadaye tukaona tukafanya amendment, tukaangalia nini tufanye, tukatoa baadhi ya vitu ambavyo viko sawa, na bahati mbaya sijui au nzuri ilikuwa haijafanyika production hii ya T3, ilikuwa imefanyika production nyingine. Kwa hiyo wale jamaa wa kwanza ambapo tukawa hatuna mawasiliano tena nao mazuri, ikabidi tuifanye tena kwa upya, kwa sababu kupoteza mradi ambao umebeba hisia na mawazo ya watu wengi ni mbaya sana.
Okay. Kuna line unasema kwa walimwengu kuna ushujaa tu, wasi kuchanganye your mindset mama, kila picha sijui ni vitu kama hivyo.
Yes.
Ina maana ile hiyo part 1 ndio ilikuwa inatuelezea kuhusiana na watu ambao walikuwa wanachanganya mindset ya mama.
That's it. Sasa kinachotokea walimwengu, kwa nini walimwengu, kwa walimwengu kuna ushujaa tu? Jana nilikuwa nimekaa na watu nikawa nawaelezea kitu kimoja. Duniani hakunaga option zaidi ya namba moja. Yaani hata wewe brother Gami B, I know you are the number one. Kwenye kitu unachokifanya wewe ni namba moja. Kuanzia nyumbani wewe ni baba wa familia, wewe ndo kichwa, wewe ndo namba moja. Yaani hamnaga eti kwamba mimi Gami B, Gami the doctor, hapa nyumbani kuna baba wa kwanza alafu mimi ndo namba mbili ya baba wa yule wa kwanza na kufuata mimi. Kwa hiyo sasa walimwengu wao imewajaa hiyo kwamba sisi tunayemtambua ni mtu wa kwanza, wa pili hatumtambui. Kwa hiyo let us fight kuwa namba moja ili tufike. Sasa kwenye fighting pale ndo pale picha inapochomwa sasa kwamba huyu dogo mbona kama anachanganyikiwa, huyu dogo amekuwa, huyu dogo akili zimemzidia. Nachoshukuru Mungu mimi hamnaga mtu ambaye ashainiita mimi mpumbavu. Zaidi zaidi watu wanasema huyu dogo akili zimemzidia, ataenda kuchanganyikiwa huyu. Kwa hiyo nikawa nataka niiweke sawa hiyo kwa bi mkubwa asije ikatoka kwenye mstari, kwa sababu nasema kwa walimwengu kuna ushujaa tu, wasije kukuchanganya your mindset. Pia usije make page, yani ukachanganya mafaili. Pia nisamee kwenye kila mistake ninayofanya, kila kosa ambalo ninalifanya kwako.
Okay.
Cha kwanza mimi maza nikimtibwaga tu kidogo, cha kwanza hata kama mimi najiona niko sawa, cha kwanza ni kubow down na kuomba samahani na kuacha kabisa kuelezea hiyo story, ikiwezekana kuacha kabisa hicho kitu kwa sababu yeye kinamchukiza. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi naona walimwengu wako sahihi, lakini jinsi mama anavyoipokea ni tofauti, kwa sababu yeye anapenda kukuona unakuwa bora, lakini walimwengu wanapenda kukuona ukiwa namba moja.
Okay.
Yes.
Nimewahi kukutana na washikaji fulani hivi ambao walijitambulisha kwamba wamesoma na Togama.
Ndio.
Wakanambia, Togama darasani alikuwa na akili sana, yani ametukimbiza sio kidogo, mpaka anaenda chuo jamaa alikuwa na akili sana. Alafu na hapa pia unakuja kutuambia kwamba kuna watu sometime wanamwambia mama, huyu mtoto kama akili zinamzidia atachanganyikiwa. Ina maana ni kitu cha uhalisia ambacho kipo kinaendelea hivyo pia.
Sasa hilo ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu mtu akikuona una akili inatosha. Yaani akili inatosha sana. Mtu akisha detect kwamba hili jamaa genius, hiyo inatosha sana huyo mtu kukutumia au kufanya naye chochote ambacho kitakuwa kina manufaa. Kwa hiyo mimi walimwengu naona wako sahihi, ni mkubwa pia ambao ananipicha naona yuko sahihi. Sasa shida inakuja akili za darasani kuzileta mtaani, ndio hapo unakutana na mzazi, unakutana na akili yako ya darasani na ile ya kuzaliwa nayo, unakutana na walimwengu. Walimwengu wanasema yao, mama anaona cha kwake na wewe umesimama upande wako. Kwa hiyo hapo lazima utatuma tu SMS ya kutubu kwa bi mkubwa kwanza, ili kwanza, yani hata kama kuna expectation au kuna vitu ulimuahidi havitokei, inatakiwa kwanza umueleweshe ili muende sawa.
Kuna line moja unasema explain the power of single mother parent, kwani na baadaye ukaja ukatupatia ufafanuzi kwamba rest in peace father. Ina maana T Gwan umelelewa na single mother.
Sasa story hapo ipo tofauti kidogo. Kwa maana gani? Mimi mama zangu wakati Mshua anafariki, rest in peace, alifariki Mshua mother alikuwa na miaka 31. Just imagine, alikuwa na miaka 31 tu.
Ndio.
Kwa umri ambao kuna dada zetu au wanawake zetu mpaka leo kuna wengi wao hawajaolewa bado. Lakini mother alikuwa ameshamaliza masuala ya kuolewa, ameshajipata na kazi yake, Mshua naye wanaishi pamoja, then ameshatuzaa sisi kwetu sisi kwa watoto wanne kwa upande wa mama. Tayari tumeshapatikana, mimi ndo bado mdogo, yani inawezekana mother yani Mshua angeendelea kuwepo, kuna madogo wengine tu mbele hapo angekuja. Sasa hap Mshua akafariki, mimi bado dogo janja, sielewi chochote, maana hata wanavyonikiambiaga kwamba hapo msibani mimi nilikuwa kwanza nacheka cheka tu, yani sijui chochote, nashangaa kwa nini watu wamejaa.
Ndio.
From mother hakuopti, cha kwanza ninachokishangaga, hakuopti kutaka kukimbilia kuolewa tena. Cha pili, hakuopti kutaka kuomba msaada kwa ndugu au nani au mtu yeyote.
akaopti aamue kupambana mwenyewe. Nakumbuka kipindi naanza kukua, ambapo sasa hapo mimi ndo hasira nikazihamishia darasani, ikabidi tu niwe nawacharaza yani viboko vingi huko darasani. Nilikuwa naamka asubuhi, maza kaondoka, anarudi nimeshalala. Kwa hiyo mimi nilikuwa naweza nisionane na maza hata mwezi mzima,
Hamuonani.
hatuonani. Sasa hiyo nataka kuielezea kwa nini single mothers power yao ya kufight ni kubwa sana. Yaani mtu anakuwa anajua kabisa, yaani hiyo kwanza explanation ya single mother kwamba oya, mimi sina msaada kutoka kwa mtu yeyote, natakiwa nipambane hawa watoto ambao ninao kama zawadi. Maana mwanamke ukimwachia watoto unakuwa umempa kama zawadi. Niliyopewa zawadi kutoka kwa Mungu, nifanye vizuri, wao wasije wakanidisappoint. Pia sasa bahati nzuri na sisi wanaye tukawa tuna ushirikiano, tukaendelea kuchakaza watu huko darasani mpaka tukafika hapa tulipo.
Okay. Sawa mzee wangu, sema time iko inakimbia kinoma noma.
Ndio.
Na kuna vitu vingi natamani kufahamu. Nipo mjini, natamani kila ninachofanya kwako kika display. Yaani inaonekana uko na love kubwa sana na mama kutokana na maisha ambayo umeishi.
Yes.
T Gwan, nikatamani kufahamu, una mke, una mtoto, yani familia yako kwa ujumla ambayo wewe ndo baba, wewe ndo kichwa.
Kwa sasa love kubwa, love ya kutosha ipo kwa bi mkubwa. That's why unaona ngoma za Maza zinatoka. Maza nimemwandikia ngoma zaidi ya 3.
Wewe Togama Chanika una mke, una mtoto?
Ehe, ndo hilo najibu hilo swali.
Ndio.
Sasa kwangu mimi niko mwenyewe mwenyewe tu, naendelea kupambana. Ndio maana unaona love tosha bado iko upande wa Maza. Yaani ukishaanza kuwa na mke na watoto na familia, Maza unamkimbia kidogo. Lakini kilichoko kwangu kwa sasa ni Maza, yani Maza ndo yuko front pale, yani mi love yote ile, love ile ya ndani yote ipo tu kwa Maza hiyo.
Yeah, sure. Ndio.
Ndio. Matarajio ya kuwa na mke na watoto na familia yapo. Kwa Mungu akijalia nikapata mtu sahihi, maana sisi watu wa hip hop, rap na vitu vingine vingi mara nyingi tunajikutaga tunabakia alone hivi kulingana na akili zetu watu hawawezi kuzitafsiri. Kwa hiyo inabidi tu uendelee kukomaa na kukubaliana na
Nimeona baadhi ya washikaji wanawapiga mama zao.
ndio.
Yaani tena kuna mwanangu kabisa yani, lakini pia kuna ile time washikaji wanakaa hawapigii simu wazazi wao na wanakaa nao mbali. Wewe unaongea na mama baada ya muda gani kwenye simu?
Mi muda wowote tena, muda mwingi huwa naongea kipindi ambacho niko vizuri hata mfukoni, kwamba bi mkubwa au naweza hata nikapisha tu afu kimya, yeye ndo akapiga simu. Yaani mama zetu, kitu ambacho kikubwa ambacho napenda tushauriane sisi kama vijana, kwa nini watu wanaishia kugombana na wazazi wao hususan mama zao? Yaani mzazi sio mtu wa kumwahidi kitu.
Ndio.
Ukipata nafasi au ukipata chance ya kumfanyia, mfanyie. Maana mzazi ukimwahidi kitu hata kuja kusahau maisha yake yote.
Ndio.
Kwa hiyo tuwe wengi wa promise, tuwe wengi wa kutenda kwa mama zetu kulingana na nafasi zetu. Sasa wengi wao wanaenda wanakuwa na wazazi wao kwa sababu ahadi zinakuwaga ni nyingi kuliko kitu ambacho kinaenda kuona uhalisi. Siku zote ujue vitu tunavyoviwaza havitakuja kutokea duniani. Yaani yale maisha ya ndoto ambayo tunaishi kila mmoja aje kuishi, hayo maisha huwaga ni hayapo. Kwa hiyo watu wengi huwaga wanawasimulia ndoto zao wazazi wao. Sasa hapo ndo tunapokuja kupishana na wazazi, tunaonekana hatuko timamu, tunaonekana hatufight kama wanavyofight wengine, mambo yanaanza kuwa mengi. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu naona ni sahihi sana kumjulia hali bi mkubwa, kumpigia simu, kumtafuta, sio tu kwenye matatizo, ila hata ukiwa umejipata pigiane simu.
Kiongozi uko spidi sana kwenye kuachia miradi yako. Hivi Makambako Cypher tuendelee kuzingatia ile mistari au tutegemee kupata jiwe jingine hata la kufungia mwaka?
Kwa sasa hivi kama umeona tuko tuna push strategy yetu ilikuwa tutoe Makambako Cypher. Kama mimi mwenyewe umeniona nimeanza kutoa miradi baada ya Makambako Cypher. Point yetu kubwa ilikuwa tutoe Makambako Cypher iwe kama ndo tunapiga hodi, maana ile ni kubwa sana kweli, ikapokelewa kwa ukubwa ndani ya muda mchache.
Yes.
Baada ya ule muda mchache tu kila mtu akaanza kutoa miradi yake. Sasa ilivyo, yani striker ndo huwaga ana shine. Kuna wengine wao wanabaki kama mabeki, wengine ma midfielder, wengine watu gani goalkeeper, ila striker yule mfunga mabao ndo huwa ana shine. Sasa hata kutoka kwenye ile cypher, mtu anayetupia sana. Sasa kwa mfano kama hapa sasa hivi kuna Owen, kuna T Gwan, kuna Venture, ndo hao utawaona sana. Kuna wale Gifted, kuna Milan mle na nani, utawaona sana wanashine kwa sababu wao wana play kama skaters. Kwa hiyo mwisho wa siku tunataka tupushiane wote wale ambao tuko kwenye cypher, miradi itoke, ikishakaa vizuri, kila mmoja akawa kwenye line, tunakuja tunachapa dude lingine ambayo ni hiyo soon tu, yani kwa sababu tayari naona watu ambao wanashine wapo wanashine.
T Gwan, mimi nashukuru kwa time yako bana, time imekimbia sana, inabidi tuzungumze pia kwenye time nyingine tena. Kama una jambo la kuongea na fans wako itakaa vizuri zaidi kuhusiana na ngoma yako, jinsi wanavyoweza kaipata na vitu kaa hizo.
Kwa upande wangu mimi nianze kwa kushukuru kwa sababu kupitia nyinyi ICFM, Gami D pamoja na timu yako nzima ya Zero Planet, mimi hapa sasa hivi Maza message imeshamfikia tayari. Kwa hiyo tuungane kwa pamoja kama jopo la sisi watu wa tasnia pamoja na mashabiki kutumia wimbo huu kuwatumia mama zetu kuwapunguza munkari ya yale mambo ambayo wanayatarajia kutoka kwetu. Pidi sisi hatujui, sisi Mungu mwenyewe ndo anajua. Kwa hiyo tuzidi kuwatumia meseji, kuwatafuta, kuwaomba watuombee kila tunachokiwaza kifike. Wimbo wa SMS to My Mama kwa sasa unapatikana YouTube, Audiomack na SoundCloud. Huko kwingine kama TikTok, kuna mitandao mingine ya kijamii haujafika bado, kwa sababu specifically hii ilikuwa inatakiwa iwalenge wazazi moja kwa moja. Sasa wazazi hawako huko. Kwa hiyo kinachofanyika ni kwamba inatakiwa tuwatumie, tuwasikilizishe na vitu vingine vingi. Kuna mwana alinitumia message leo akaniambia katika nyimbo zote za mama ambazo nimeshawahi kuzisikia, huu wimbo unamlenga mzazi moja kwa moja na kuna namna ambayo umeitumia kufikisha ujumbe. Nimemsikilizisha mamangu mpaka akaniuliza umeimba wewe? Akamwambia ameimba mtu fulani. Mamake akaanza kutoa matunda yake. Kwa hiyo tuwasikilizishe wazazi, tuwaelezee nini kimeimbwa ndani. Pia ukiachana na wimbo tu, sisi kama vijana tuwakumbuke sana wazazi wetu. Sasa nimelenga moja kwa moja kwa wazazi ambao wako hai, lakini hizi SMS huwa zinafika mpaka mbinguni, ndugu zangu.
Au sio?
Gami D, wewe mzazi wetu alifariki, rest in peace.
Amen.
Lakini kupitia huu wimbo au na nyimbo ambazo huwa unaendelea kuzitoa, una uhakika kabisa huwa zinafika. Kwa hiyo huu sio tu wimbo, hizi nyimbo za kina mama sio tu nyimbo, bali hizi huwa pia ni sala. Yani ni mtu tunasali, tunaomba pale, ukifuatilia vizuri ni hadi Mungu katajwa na kila kitu. Yani kuna kitu tunakiomba pale kupitia mama zetu, maisha yetu yawe na unafuu, mambo mengine yaende. Kwa hiyo mimi niwashukuru mashabiki, niwashukuru ICFM, nikushukuru Gami D na Zero Planet. Tuendelee kusapotiana. Mimi naitwa T Gwan, jina langu halisi Togama Chanika. Mitandao ya kijamii inapatikana kwa majina hayo, na wimbo unaitwa SMS to My Mama, ndio mradi ambao uko mezani kwa sasa. Naombeni sana support yenu.
Eh bana, pamoja sana, nashukuru kwa time yako pia.
Asante sana. Samahani pia kwa kutokupokea simu kwa wakati.
Sawa, limeisha, tumekamilisha hii.
Asante.